Ni ipi taswira ya wanachuo katika jamii?
Kwa sababu watoto bado wanamaliza na umri mdogo, bado wana ule utoto mwingi.
Okay.
Kwa hiyo akifika chuo baada ya kuendelea kuyajua mambo ambayo walikuwa wanabanwa sana wakiwa nyumbani, basi yani wanabadilika, wanajiachia.
Wanajiachia.
Lakini kwa mimi nakuwa free nifanye kile ninachojisikia.
Huwezi amini.
Kwa kama akili yako wewe mwenyewe haujitambui, uwe mkubwa uwe mdogo, lazima tu utafanya vitu vya ovyo.
Okay.
Unajua dada wengi wamekuwa waanga kwenye hili jambo kuwa taswira yao kuharibika kwenye jamii ni kutokana na matendo ambao
Bwana, leo naona nimekaa na timu hapa ya wanawake kwenye swala zima la kuburudisha zaidi kuhusiana na swala zima la wanachuo.
Mm.
Na leo mimi na Imani wote hapa wa chuo tumepitia, lakini pia maisha ya chuo tunayajua vile vile
Yeah.
sana.
na tunajua jamii ambavyo inatupokea sisi kama wanachuo, si ndio? Imekuwa na kasumba kubwa sana sasa hivi mtaani, sehemu tofauti tofauti ya jamii, kwa wanachuo ni moja kati ya watu ambao wanawekwa katika negativity sana.
Yeah, kweli.
Nyie kwa upande wenu, tukianza na dada hapa.
Kwa kusema kweli jamani, mpaka sasa imekuwa ni inakera, lakini sasa kuna muda yani unashindwa kupambana nayo ile hali. Kwa sababu sio wote kweli wanaochafua, yani wanaofanya mambo mabovu ya kuwafanya watu wote mpewe hiyo kasumba mbaya.
Yeah.
Lakini sasa ukishaenda sehemu unajitambulisha kwa mtu, mtu anakuambia nataka nikufahamu. Ukishaanza kujielezea, end of the day mtu anakuuliza unafanya kitu gani? Utasikia mimi ni mwanachuo.
Huyu mwanachuo.
Ah, yani ukishasema mimi mwanachuo, yani umeharibu.
Basi unakuwa umemkata. Unajua hii scenario ambayo inatokea kwa upande wa wanachuo, mimi nadhani wengi wao, sio wote, kwa sababu kuna wale ambao kweli wakienda chuo wanakuwa na yale maadili mazuri, lakini baadhi ya hao wanachuo wanaoenda huko ni taswira ile ambayo wanaiweka ndani ya jamii ya mambo ambayo wanayafanya kuwa sio mazuri, ambayo sio yana mambo mazuri kwa jamii, ndio ambayo yanawaangusha wengi.
Okay.
Na wengi, unajua kitu kibovu kinaenda kufuta mema ambayo mengi yamejengeka huko.
Yeah, kweli.
Ambayo ya kwamba ukifanya kitu kibaya utafuta yale mema yote. Bwana, hii hapa ni Tea Talk, mimi naitwa Hamisi Suleiman, niko na lakini nipo na
Neema Kayugo.
Rose Paul.
okay, sawa, tupo na Diuson Diu, moja kati ya watu ambao wanafanya sisi tunaendelea kuwa vizuri kabisa hapa.
Yeah.
Mada yetu inasema kwamba ni ipi taswira ya wanachuo katika jamii? Tumeona tofauti tofauti taswira zikiendelea sasa hivi bwana, wanachuo wamekuwa wakikichafua sana huko mitaani.
Sana.
Mimi natamani tu kabla ya kuanza tuongelee nini, mimi natamani sana kujua moments ambayo uliifanya chuoni ambayo mpaka leo huwezi ukaisahau.
Mimi binafsi zipo nyingi.
Moja ambayo unasema hii ndo kali yake.
Hii kali yake, kuna siku nilienda na tumezoea kuvaa zile ndala ambazo za tunaziita umoja zile.
Na okay.
Kwa yani ile moment sio jambo la kucheka kiuhalisia, unajua kule kujikubali kusema mimi sijali kitu chochote.
Mimi nikivaa chochote napendeza.
Ehe, sasa mimi hiyo siku huwezi amini, afu nikavaa rangi nyekundu.
Na okay.
Nilivyofika chuo ndo nikaa kama ndo wanasema ile nini kitu ambacho kinatizamwa sana.
Hiki.
Wewe ndo kioo, yani kila mtu amwangalieni yule.
Ehe, kioo, yani kila mtu akaa ananishangaa, nikasema vipi? Yani ile moment nisijai kuisahau, ni kesho yake akia Mungu nilienda kutafuta vitu, yani viatu. Kiuhalisia yani nilikuwa navaa basi kutokana na mazoea.
Yaani kwani kuvaa umoja vile viatu vya umoja vile inakuwa na inaleta taswira gani?
Ah, ina
Unajua kumbuka sio
Either
depend na mazingira
viatu Hamisi, ni
so official.
kitu gani. Zile ni ndala.
ndala.
Na okay.
Yaani kwa maana yani unajua tushaichukulia ni inatumika sehemu
Kuna mazingira unajua unatakiwa uwe
Kwamba
fulani.
smart.
hiki ni kiatu cha chooni labda, let's say, si ndio? Kwa upande wako moment.
Yeah. Sisi ni vitambulisho bwana. Mnapewa vitambulisho, mchukue mvae vitambulisho.
Na okay.
Mtu mnakaa mnaamka asubuhi bwana, msipopewa vitambulisho mnalaumu. Siku tumepewa vitambulisho watu tukaa tuvivae. Sasa ile kwa nini watu wavae vitambulisho bwana, mtatufanya nini? Kwani hamtujui sisi ni wanafunzi wenu? Mnafika getini mnaambiwa wote mrudi. Na mna kipindi afu mwalimu mwenyewe ni kaksi ile mbaya. Anakwambia ni kwenye kipindi cha yaani hapo mnaelekea kusaini coursework. Na wakasema hiki ndio kipindi cha mwisho, asiyekuwepo na lake alipo. Afu mlipanga yani na langu likawa halipo, nikasema
Na wewe la kwako ilikuwa halipo sasa. Sawa, tunaona sasa hivi wanafunzi wanakuwa wengi zaidi, lakini pia age ya kadri ya miaka inavyozidi kwenda wanafunzi wanawahi sana kumaliza na age yao inakuwa ni ndogo sana. Mnahisi ni kwa nini wanafunzi au wanachuo wanakuwa na taswira tofauti katika jamii ambayo inawategemea waje wafanye maendeleo?
Kwanza umeongelea swala la umri, mi naweza nikasema ni moja ya sababu ambayo mpaka sasa hivi inaenda kuharibu Taswira ya mwanachuo, kwa sababu watoto bado wanamaliza na umri mdogo, bado ana ule utoto mwingi.
Okay.
Kwa hiyo akifika chuo baada ya kuendelea kuyajua mambo ambayo walikuwa wanabana sana wakiwa nyumbani, basi yani wanabadilika, wanajiachia.
Wanajiachia.
Huwezi amini.
Lakini kwa swala la umri bwana, kwa sababu sisi tunategemea hii damu changa ndio inakuja kufanya mambo ya kubadilisha dunia.
Umri pia Rose unachangia, sawa, lakini angalia mtoto ambaye sekondari kasoma boarding, primary kasoma boarding, anaenda advance boarding, yani ajui mambo ya jamii yanaendelea vipi.
Chuo.
Umeona, chuo nako anaenda kule sasa ndo anaachiwa, hakuna mwalimu, hakuna tuseme mwalimu anayemkumbusha sijui coursework, hakuna nani, japokuwa na kule kuna mambo ya kusaini sijui nini,
Anajiachia.
Yeah.
Yeah.
lakini ule kufuatiliwa, mzazi akufuatilia, na unakuta chuo huwezi sema labda we unaishi Mwanza ukasoma chuo hapo hapo Mwanza, hapana,
Ufuatiliaji unakuwa mdogo.
Ai, ni ngumu.
utatamani kutoka uje Dodoma, labda uende Kigoma, sijui wapi. Kwa
Ni kweli.
Okay.
kufuatiliwa kunakuwa kumekata. Kule kukaa ndani kubana sana, ukienda ukifika nje unajiachia, ndo matumizi ya mabaya ya mitandao ya kijamii ndo yanaanziaga huko. Kesi nyingi tunakuta zinatokea kwa wanachuo.
Okay.
Lakini mimi nadhani tusiseme sana umri kwa sababu gani? Ujue ni kujitambua tu kwa mtu. Kuna watu wadogo sana
Okay.
Katika kujitambua na umri unahusika.
lakini wanafanya mambo makubwa. Wana umri mdogo lakini wana mambo makubwa sana wanaoyafanya.
Lakini ni wachache.
Wachache kwenye 10 mimi nampa mmoja.
Ya, leo hii Rosie,
Mimi naweza kwenye 10 nikaweka nusu kwa nusu.
Hapana, Rose nusu
leo hii
Sure.
huwezi kupata.
leo sawa, okay. Leo hii sasa ambayo tunazungumzia hapa chuo, kwa mfano labda UDSM ina watu 20,000 labda wanamaliza chuo. Hapo hapo kuna umri age tofauti tofauti. Kuna wengine ndo wanaenda kuchukua vyeti vyao wakiwa wazee, lakini kuna wengine ambao ni sisi majenzi kabisa, unaona kabisa watu wamechachuka kweli kweli, wana hamu sana na yale maisha ambayo walikuwa wanazuiliwa nyumbani.
Ndio maana anasema ni kujitambua tu mtu afu na kufuata mkubwa.
Okay.
Unajua tukishafika kule, kwa sababu hakuna mtu anayenitreat nifanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nakuwa free nifanye kile ninachojisikia. Kwa kama akili yako wewe mwenyewe haujitambui, uwe mkubwa uwe mdogo, lazima tu utafanya vitu vya ovyo.
Okay. Okay.
Yaani iko hivyo automatically.
Unajua kitu kingine pia, unajua ukiachana na umri pia na kuto kujitambua, mimi nadhani pia makundi pia. Unajua ukifika chuo, yani ukishajenga makundi pia, yale kuna makundi ambayo ni mazuri, lakini kuna yale ndio, ila
Okay. Lakini si tunahitaji kusocialize.
Sasa ndo unaangalia hao watu.
kwenye kusocialize hapo Hamisi una sijui una nani, unakuwa na kundi na nani, elewa neno.
Tuna socialize je?
Ehe. Kwa hiyo sasa unajikuta
Elewa neno social.
sasa ni lugha ya watu, si unajua imekuja na meli. Kwa hiyo unajikuta tayari umeingia kwenye kundi ambalo halikutengenezei taswira nzuri kwa jamii. Kwa maana labda kundi la wauni, unakuta mara nyingi wanatumia vitu ambavyo havistahili, vimezuiliwa na jamii kutumika, labda kundi ambalo halitegemei sana kwenye masomo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukishajiingiza kwenye hilo, tayari taswira ile ya jamii inakuchukulia mtu vibaya.
Okay.
Yeah.
Haswa mimi nikiongelea kwa upande wa wanawake, wa dada, asilimia kubwa wanaoharibikiwa ni wanawake, tuseme ukweli. Ukiona mpaka mwanaume pia kaharibikiwa, basi ujue huyo tangu enzi hizo alikuwa anafanya hayo mambo.
Yeah.
Okay.
Wadada wamekuwa ni waanga sana kwenye wadada wanachuo. Wamekuwa ni waanga,
Wanaume tumetetewa.
No.
msijisifie. Kuna pasenti yenu ambayo
Wanaume oe.
Haiwezi tokea.
na nyie, unajua dada wengi wamekuwa waanga kwenye hili jambo, kwa taswira yao kuharibika kwenye jamii ni kutokana na matendo ambao wanafanya. Sisi tumepita chuo, tumeona, tulikuwa na marafiki zetu, matendo wanaoyafanya.
Yeah, kweli.
Mtu unakuta ni mwanachuo lakini tuseme analipwa boom nusu.
Sasa hapo ndo inakuja kwenye ile kujitambua. Ndio maana nikasema usipojitambua, yani unaweza ukawa mkubwa au ukawa mdogo, lakini kama haujitambui hatuwezi
Ehe. Na umri.
Wewe una marafiki wanajitambua?
kutegemea yote. Yeah.
Unajua sasa unakuta mtu labda mtolee mfano analipwa boom nusu. Si unajua sio watu wanaopata mkopo wote. Kwa hiyo sasa unakuta ana kila kitu ndani ya misi mtoto wa kike. Huwezi fikiria labda tuchukulie, unajua na asilimia kubwa watu wanatoka kwenye jamii hizi ambazo ziko kiwango cha kati.
Kiwango cha kawaida.
Mtoto yani hawezi kumudu vile vitu vyote anavyoviendesha.
Okay.
Ujue hapo kuna mkono wa mtu yani pembeni wanatembea sasa hivi wanasema masponsa. Kwa tayari sasa unajichafua, usiseme sponsor ana kazi gani.
Ah ah. Asa asa mimi sitaki kuzungumzia sana masponsa. Unajua nikwambie kitu kimoja katika vitu ambavyo tukiachana na wanachuo kabisa, tunarudi katika jamii ambayo inatuzunguka. Sometimes unajua ili mtu tunawezaje nikaweka ili neno sahihi, ili mtu akuchuje, sijui unanielewa, sometimes akuone sawa katika wewe appearance yako ilivyo, the way unavyoonekana ni the way ambavyo jamii inakudetermine.
Akupime au vipi? Unajua kila mtu ana mtazamo wake wa kumwangalia mtu na kumpima.
I know.
Binafsi yangu mimi, yani nikiona unafanya vitu ambavyo vile kwa akilini mwangu ni vibaya, tayari nakuona ni mtu wa ajabu.
Okay.
Na yani kikuangalia matendo.
Kwa upande wako vile vitu vinaweza vikawa vibaya. Tuassume tu mwingine anaweza kusema ni mavazi labda. Mtu fulani anapovaa, mtu automatic tu kusema huyu ana tabia mbaya, si ndio? Tunajua jamii yetu ilivyo. Lakini yule mtu sio kwamba mavazi yake anafanya nini, yana ndo kweli alivyo, au labda huyu mtu alivyo kutokana moja mbili tatu ndio yuko hivi na hivi na hivi.
Yeah, ndio hivyo. Okay.
No.
Okay.
Kwa muda mwingine usimwangalie mtu wenyewe, wazungu wanakuambia don't judge the book by its cover.
Okay, sawa, sawa.
Lakini
Mimi natamani sana pia kufahamu mwanachuo ujue kabla hajaenda chuo anatokea kwa wazazi wake. Sometimes mimi naweza nikasema malezi ambayo wanapata kwa wazazi pia yanaweza yakachangia sana kwenda kumfanya huyo mwanachuo akafikia pale ambapo jamii inamtazama.
Yeah. Ni kweli.
Cha kwanza, wazazi wamekuwa watu ambao wakichangia sana huu msukumo ambao wanafunzi au wanachuo wanaenda kufanya vitu ambavyo vinawadetermine katika jamii.
Yani.
Mimi nikiwa moja kati ya watu ambao wame experience hivyo vitu. Uzuri wazazi wangu mimi wamenipa ufree, lakini kuna ile hali ambayo walinipeleka sehemu ambayo nilipata kibano. The way nilivyotoka kwenye kile kibano nikaamua kujiachia sasa nifanye vitu ambavyo sikuwahi kuvifanya. Sijui unanielewa eh?
Yeah, ni kweli. Na katika malezi pia wazazi, mtoto vile anavyoanza kukua, jamani, wazazi wajue kubalance mizani. Sio kwamba ni shule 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 au mtoto ana talent ndio kwenye talent talent talent. No, angalia labda leo ni weekend, mwanangu nimtoe nimpeleke huko.
Tumpeleke sehemu fulani. Kuna vile vitu ambavyo
Mwanangu nimfanyie hiki. Kwa sababu haya mambo usipokuja kumfanyia hapa muda anaanza kuchipukia.
kuna watu watamfanyia.
Kuna watu watamfanyia kwa sababu wewe mzazi umeshindwa kutimiza majukumu.
Na wakimfanyia utauponza.
Umemshindwa. Kweli, unajua tukiongelea swala la wazazi, kuna baadhi ya wazazi kweli wanawalea watoto kwenye maadili ambayo yanaenda kumpa tabu hata akienda kuwa peke yake.
Kabisa.
Unaelewa? Mfano mzuri nijitolee mimi, sio kwamba nimefanya mabaya, ila mimi hapa binafsi mamangu tulikuwa tunabanwa sana nyumbani.
Okay.
Ukirudi, yani ukishaona baba karudi, ujue yani afu wewe hujarudi, utajieleza.
Mzee akikung'uta tu, akikung'uta vile
Ukifanya masiara
Yaani
viatu kwenye
utatoka uliporudi.
unajua ukishaona kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo tulikuwa tunafanyiwa binafsi, yani kwenye kubanwa kuhusu kuchelewa kurudi.
kuna ile
Sasa unakuta nimekuja huku yani nakuwa yani na kama unaelewa mtu akifanya kile kitu kwa siku ya kwanza anakuwa na
Unaona kumbe kitu ni sahihi, ngoja nijaribu.
tuna nachelewa yani kurudi. Yani sasa hivi kuna kile kitu ambacho mwenyewe
Okay.
Yaani unatamani kujaribu jaribu kila sehemu.
nasema mzazi alikuwa ananikosea, yani kuna vitu kwangu vimekuwa ni vipya.
Okay. Sawa, neno moja kwa wazazi.
Kiuhalisia wazazi watumie watu, tuseme tu wawe wazuri kwa watoto wao kwenye upande wa malezi.
Wazingatie jamani jinsi ya kuwalea watoto wetu pamoja pia na teknolojia jinsi ilivyobadilika ili mbele wasije kusaidiwa majukumu.
Okay. Bwana, mimi neno langu kwa wazazi ambao wamekuwa wakiwashikilia sana watoto zao. Mruhusu mwanao aijue jamii. Cha pili, mruhusu ajue vile vitu ambavyo vitakuwa au mpe semina ya vile vitu ambavyo anatakiwa sana kukutana navyo katika jamii.
Utaenda
Cha tatu, mpe uhuru sana wa kujielezea. Sometimes unajua kuna watoto wanapata matatizo lakini wanashindwa wafikishe wapi.
Ni kweli.
Unakuta mtoto anatoka kwa jirani au anatoka sehemu tofauti, anaongea zile feelings zake nje ya
Yeah.
Hakikisha anampa ila usipitilize.
Ya, lakini pia kuna upendo, lakini kumfundisha awe na nidhamu ya kutumia baadhi ya vitu. Hela, fedha tunaweza tukasema awe anajua nidhamu ya muda, lakini vitu kwa wakati sahihi.
Na mkumbushe kila siku kujitambua yeye mwenyewe, ajue yeye ni nani na anafanya nini.
Ila huyu kwenye kujitambua.
Kashikilia sana.
Leo ameshikilia sana kwenye kujitambua.
Yaani iko ni kitu muhimu sana, sema watu tu watuelewe.
Bwana, sawa, tunashukuru sana. Hii hapa ilikuwa ni Tea Talk. Nilikuwa na Neema hapa, lakini nilikuwa na Rose. Mimi naitwa Hamisi Suleiman, ukiniita Mwafrika itakuwa vizuri zaidi. Niko na Dilson Diu, mmoja kati ya watu ambao wanafanya tunaendelea kusmile vizuri kabisa katika kikao chako murua kabisa. Hadi wakati mwingine, ulikuwa ni wakati mzuri sana wa Tea Talk.